Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahawashai Bahashem Rakakadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu, Yahawashai jina la Yesu, Rakakadash jina la Roho Mtakatifu. Shukrani ziwaendee pia wazee waliotufundisha vyema huu ukweli na mitume wa GMS. Somo la leo litakuwa ni kwenye yule joka na malaika zake aliyepigana na Mikaeli. Watu wengi wanasema huyo ni shetani. Mimi nipo hapa kukuambia huyo sio shetani, ndugu yangu. Shetani, kama somo la jana tulivyoona, shetani anafanya kazi za Mungu. Sasa iweje shetani tena apigane na Mungu? Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ayubu 1, shetani tu ili kumzuru Ayubu ilibidi aombe ruhusa kutoka kwa Mungu. Sasa inakuwaje tena shetani apigane na Mungu? Mimi nilifikiri shetani anafanya vitu ambavyo vinamuuzi Mungu, kwa nini anahitaji ruhusa tena? Kwa hiyo tutaenda kuona huyu joka ambaye ni Ufunuo wa Yohana 12:7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Huyu joka imetumika kama fumbo kuwakilisha jamii ya watu fulani. Wamefananishwa na joka jinsi mambo yao wanavyofanya. Unajua nyoka ni mjanja sana na nyoka ni mdanganyifu. Kwa hiyo kuna watu hapo duniani walitengenezwa wakafananishwa na joka. Yule yule joka wa bustani la Edeni. Hao watu bado wapo mpaka leo, wadanganyifu. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Naona nao wakamshinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Tunaposema mbinguni tunamaanisha nini? Utawala wao haukuonekana tena. Na hilo taifa ndio taifa lenye nguvu sana sasa hivi. Na hilo ndio litakuwa taifa la mwisho kutawala hapa duniani kabla siku ya Bwana kuu haijaja. Na kilichotokea hapa, huu utawala unajua kwamba Mungu anawachukia na Mungu anakuja kuwaangamiza kwa maovu waliolitendea taifa la Israeli. Tutaona hapo mbele. Kwa hiyo walifanya vita na taifa la Israeli, na ukifanya vita na taifa la Israeli ni sawa na unaigusa mboni ya jicho ya Mungu. Kwa hiyo hawa watu wamepewa muda wa kutawala. Muda wao ukiisha, Yesu atakapokuja pale mawinguni, naona watajaribu kumzuia. Ndio maana unaona kwa sasa hivi hizi teknolojia sasa hivi sijui Marekani anaenda kufanya sijui anaenda kuweka kambi ya jeshi angani huko. Sasa kambi ya jeshi angani unadhani anamsubiria nani? Kwa hiyo turudi Ufunuo wa Yohana 12:1 ili uweze kuelewa, Ufunuo wa Yohana 7, turudi Ufunuo wa Yohana 12:1. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, mwezi ulikuwa chini ya miguu yake. Tunaposema jua na mwezi ulikuwa chini ya mwanamke huyo, jua na mwezi huo unamaanisha nuru ambayo ni uelewa au maarifa. Na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Nyota 12 zinamaanisha makabila 12 ya Israeli, ndio ilikuwa taji lake. Kwa hiyo huyu mwanamke anamaanisha taifa la Israeli. Hapo nyuma taifa la Israeli maarifa, lilipewa maarifa, ndio jua na mwezi vilikuwa chini yake. Namba 2, naye alikuwa ana mimba akilia hata ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Kwamba inaonyesha kuzaliwa kwa Yesu. Sasa hapo tunaanza. Tunaona mwanamke kama taifa na mwanamke kama mamake na Yesu. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Hili joka lilikuwa na vichwa 7. Kumbe joka lilikuwa na vichwa 7 na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Hili joka lilikuwa na vichwa 7 na pembe 10 na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Unaona? Ni sehemu gani tena uliona mnyama ana vichwa 7 na pembe 10? Oh. Twende. Wanaosema hili joka ni shetani tutaona leo. Kama ni shetani kweli, Biblia itatuambia. Tunaenda Danieli 7, wale wanyama wanne. Wanyama wanne inawakilisha mataifa manne yatatawala kabla ya kuja kwake Yesu. Sasa tukaone yule mnyama wa nne alikuwa na nini?
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10. Oh, oh. Nikaziangalia sana pembe, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'oka kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Nasikia? Unaona? Tuendelee. Tuende sasa Danieli 7:24. Na habari ya zile pembe 10, kama lile joka lilikuwa na pembe, lilikuwa na vichwa vingapi? Tutaenda kurudi tuone. Katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Kwa hiyo zile pembe 10 zinamaanisha falme 10. Kwa hiyo hili joka sio shetani. Umeshaona? Kwa hiyo mtu anaanza Ufunuo Yohana 12:7, anasoma tu pale afa anakimbia. Lakini ukianzia mwanzo, sawa? Ukianzia mwanzo lile ukianzia Mwanzo 12:1 utaona. Unaona? Tuanzie Ufunuo wa Yohana 12 tuanze 3. Ikaonyesha ishara nyingine mbinguni, tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10. Zile pembe 10 zinamaanisha tawala 10 na wafalme 10. Na hili joka au yule mnyama wa nne inamaanisha utawala wa Waroma. Na juu ya vichwa vyake vilemba 7. Ule utawala wa Rumi uligawanyika katika nchi 7 za Ulaya ndogo ndogo. Hili ndo lile joka. Na hii tawala ya Rumi kuna watu ambao ndo viongozi, ndo ufalme wao. Maana kwenye Biblia watu tunaongeleaga uzao wa watu, hatuongeleagi mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hawa jamaa, kwa nini hili joka limeitwa jekundu lisiitwe jeupe, lisiitwe jeusi? Hem, tuendelee kidogo. Na mkia wake wakokota serusi ya nyota za mbinguni. Serusi ya nyota 12 ni ngapi? Ni 3 au? Kwa hiyo utawala wa Rumi wakati unainuka kutawala, yalikuwa yamebaki makabila matatu ya Israeli. Ndo hili joka likafanya vita na hayo makabila matatu. Utakumbuka kwenye vita ya wana wa Israeli na utawala wa Rumi iliyotokea 70 AD. Na yule nyoka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa ili azaapo amle mtoto. Inaonyesha kwa Yesu. Inaonyesha Herode alipokuwa anamtafuta Yesu amuue, lakini Herode na utawala wa Rumi walikuwa ni uzao mmoja, ni watoto wa Esau. Kwa hiyo huu utawala wa mwisho au huu utawala tuliopo sasa hivi ambao ni bado ni utawala wa Warumi, kwa sababu zile nchi za Ulaya ile yote ilikuwa ni Rumi. Rumi baadaye ikagawanyika katika nchi 7 nimekwambia, ambazo ni zile nchi za Ulaya. Na vinchi vidogo vidogo vingine 10, ndo vile vichwa 7 na pembe 10. Kukatokea na Marekani, ambayo Marekani nayo ilimeguka kutoka Rumi. Ndo hili joka ambalo linatawala sasa hivi sasa. Unaona? Unaona? Na Herode alikuwa na yeye ni uzao mmoja na wale wa Rumi, ni watoto wote wa Esau. Ndio maana hili joka linaitwa jekundu, sio jeupe wala jekundu. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye aliyewachunga mataifa yote kwa fimbo. Nani huyo? Yesu. Kwa nyinyi mnaosema sijui ufalme wa mbinguni tutaenda mawinguni, sijui tutakuwa tunaelea na wapi, kwa nini Yesu atahitaji kuyachunga mataifa na fimbo ya chuma? Kwa hiyo ufalme wa Mungu utakuwa hapa hapa duniani na Yesu atatawala hapa hapa duniani. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kiti chake cha enzi. Yesu alivyopaa kwenda mbinguni ndio inaongelea hapo. Yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu. Kwa hiyo huyu mwanamke akachukua, Baada ya taifa la Israeli, ile serusi ya makabila ya Israeli kuanguka pale Yerusalemu, walikimbilia Afrika. Hii ndo nyika, hawakukimbilia Ulaya. Ulaya haikuwa nyika. Baada ya hapo tukakimbilia Amerika, nayo hiyo ilikuwa ni nyika. Nyika Afrika, nyika Amerika. Amerika kulikuwa hakukaliwi na watu, tukapelekwa kule kama watumwa, tukaanzisha makazi kule, sisi tukiwa kama watumwa. Hiyo ndo nyika palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Hii 1260 ni toka mtumwa wa kwanza aliposhuka Marekani mpaka mwaka 1970. Unaona? Ndio hapo tulianza kujua sisi ni wana wa Israeli tena. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli. Sasa hapa inaongelea ujio wa Yesu, Yesu atakapokuja na wale malaika. Hili joka ambalo ndio utawala wa Warumi, hii NATO na Umoja wa Ulaya na Marekani wanavyoweka kambi za jeshi angani, mwezini, sijui na wewe unadhani Wamarekani wanaenda mwezini kufanya nini? Wanaweka kambi pale. Kwa hiyo Yesu atakapokuja na zile pepo za kisulisuli, au kwa Kiingereza tunaita chariot, watajaribu kumshoot pale. Kwa hiyo Mikaeli sasa atasema nao. Kwa hiyo yeye Yohana alikuwa anaongelea kama wakati uliopita. Kwa Kiingereza tunasema alikuwa anaongea kama reported speech, kitu kilichokwisha kutoweka kwa sababu kutokea, kwa sababu yeye alikiona. Kwa hiyo akawa anasimulia kulikuwa na vita mbinguni. Hii vita bado haijatokea, yeye aliiona, anasimulia. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana naye pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mbinguni inamaanisha utawala, utawala wao haukuonekana tena. Watu wao wanachanganyaga kwamba wanasema Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma hapa hapa duniani, alafu tena tutakuwa mbinguni. Mbinguni inamaanisha utawala. Kwa hiyo tuende tukaangalia kwa nini hili joka liliitwa jekundu, kwa nini lisiitwe jeusi, kwa nini lisiitwe la njano, kwa nini lisiitwe kitu chochote? Hii ni Mwanzo 25:24. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza katoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Watu gani ni wekundu hapa duniani? Hakuna mtu mweupe hapa duniani. Kuna wekundu, kuna wekundu na brown. Sisi ndo brown, wekundu ni wenzetu wanaojiita weupe wazungu. Kwa hiyo hilo ndo joka lile jekundu. Kwa nini limeitwa joka? Linafananishwa na Ibilisi kwa sababu linatenda mapenzi ya baba yao ambaye ni Ibilisi. Na Ibilisi naye ametumwa na Mungu kuwadanganya watende mapenzi mambo mabaya ili waje waangamizwe. Huyo ndo Mungu. Unaona? Tutaendelea na hili somo kama kutakuwa na maswali au kutakuwa na nini au kutakuwa na kitu cha kuongezea. Lakini natumai hii somo limekuwa elimu kidogo.